Mwanangu, sioni nikiendelea na maisha. Nimefika mwisho. Mama, mama, mama!
Kaumba mbingu aliwaza nini kuleta kifo duniani? Oh, sielewi jameni, sielewi.
Pole dadangu.
Kinaendelea hapa kwangu? Mbona watu wamejaa hapa kwangu?
Mkeo kafa.
Aloumba mbingu aliwaza nini kuweka pombe duniani? Oh, sielewi, oh, sielewi. Aloumba mbingu aliwaza nini kuleta kifo duniani? Oh, sielewi jameni, sielewi. Ukiona Rosi na Christopher kila siku ni matatizo.
Asante mwanangu.
Rose, usiwe na wasiwasi. Mungu aliye juu atakupa nguvu, na pia usichoke kumwombea babako, atabadilika tu.
Susan, unajua kuwa mama alikuwa muhimu sana kwangu.
Ah, Rose, usilie. Kazi ya Mungu haina makosa. Tuondoke.
Hakuna wa kufanana. Odi. Odi.
Karibu.
Mwanangu, habari?
Nzuri mchungaji.
Uko salama?
Karibu, karibu, karibu.
Asante. Wacha tuombe. Baba, tunasema asante kwa asubuhi ya leo. Nimepata mtumishi wako yuko mzima, hiyo ni asante. Tena tunasema asante kwa uhai ambayo umetupa bure. Kwa hayo machache nimeomba nikiamini katika jina la Yesu Kristo. Amen. Asante mwanangu. Mwanangu, mko wazima hapa na babako yuko wapi? Hata amefanya vizuri. Kuna mambo nimeonyeshwa na inafaa nikueleze. Ilikuwa hivi.
Naomba usaidizi wako sana.
Usaidizi utaupata. Ya kwanza, chukua dawa. Chukua. Chukua dawa hilo ukaichimbe nyuma ya nyumba yako. Dawa hiyo itakupatia utajiri mkubwa.
Na pia hii dawa itakukinga na dhidi ya mauti na ugonjwa.
Kweli?
Kwani ninayosema ni uongo?
Aloumba mbingu aliwaza nini kuleta umasikini duniani?
Acha kuuliza maswali za ujinga.
Hivi ndivyo kulikuwa. Kulingana na majini yaliyozikwa nyuma ya nyumba, yalidai damu. Kwa hivyo babako alichukua hatua ya kumtoa mamako kafara.
Pasta, unachosema unamaanisha?
Rose mwanangu, unachofaa kufanya, usichoke kumwomba Mungu wako akusaidie kwa matatizo ya hapa. Pia usikose kufika kanisani siku ya Sabato.
Sawa mchungaji, nimekuelewa.
Simama tuombe.
Aloumba mbingu aliwaza nini kuweka pombe duniani? Oh, sielewi.
Rosi! Rosi!
Oh, sielewi.
Abe baba.
Aloumba mbingu aliwaza nini kuleta kifo duniani?
Baba, baba niache.
Oh, sielewi.
Fanya nini?
Jamani, sielewi.
Usiniite babako. Wacha upuzi.
Kiona Rosi
Wacha nikwambie, mimi sijakuzaa.
kila siku ni matatizo. Oh, sielewi. Mwenzenu sielewi. Kila siku Rosi analalamika, baba kataka kunibaka.
Ah, dadangu, unachosema unakimaanisha au unajaribu kuonyesha kuwa babako ni mbaya?
Oh, sielewi. Mwenzenu sielewi.
Susan, acha tu.
Aloumba mbingu aliwaza nini kuweka mchungaji na mganga?
Unajua huwezi amini ninachosema.
Oh, sielewi. Mwenzenu
Rose mwanangu, naomba unisamehe. Kitendo kilichotokea jana ilikuwa ni kazi ya Mungu.
Sawa baba, nimekusamea, lakini wacha kudanganyishia pombe. Halafu baba, ulisema kuwa mimi sio mtoto wako. Ni kweli?
We, nani nikuambia haya? Usifanye maneno yawe marefu. Naomba unisamehe.
Sawa, nishakusamea, lakini sijirudie tena.
Asante mwanangu.
Hey baby, long time. Waenda wapi?
Nani bibi wako? Hivi wewe, si nilikukataza uache kunifuatilia? Au wewe ni kiziwi?
Ah, Rose, hasira ni za nini?
We, usinisonge.
Hebu enda huko. Unaringa hapa na babako alikuwa anataka kukubaka. Taarifa tunazo kijijini.
Karibu. Rose, ni wewe? Karibu uketi. Rose, una tatizo nyumbani au?
Pasta, ni kuhusu ile stori ya babangu kujaribu kunibaka. Mtaa wote wanajua na nahisi vibaya sana.
Rose mwanangu, wacha kusikia maneno ya watu. Hebu focus kwa shughuli zako. Wataongea na watachoka. Mwanangu, Mungu aliye juu mbinguni atakupigania jinsi alivyopigania Elijah.
Pasta, haya maneno yananiumiza sana. Na pia baba akasema kwa mdomo wake, mimi sio mwanao.
Hayo yasikusumbue, yataisha tu na pia yatapita.
Sawa mchungaji.
Mungu awe nawe.
Pombe, pombe, pombe.
Aloumba mbingu aliwaza nini kuweka pombe duniani?
Leo hakuna kutoroka. Leo utanipatia haki yangu. Mimi si babako.
Oh, sielewi. Oh, sielewi. Aloumba mbingu aliwaza nini Kifo duniani. Oh, sielewi.
Mbona unajiaibisha hivi?
Jameni,
Taarifa zako nilianza kuzisikiza kabla siku hii ya leo.
ukiona Rose kila siku ni matatizo.
Richard, huyo si mwanangu.
Oh,
Kwa nini sisi binadamu tunakosa huruma kiasi hiki?
mwenzenu sielewi, kila siku Rose alalamika, baba kataka kunibaka.
Au kumzaa? Lakini kumbuka mamake alikuwa mkeo.
Hakuna unachoniambia hapa, na tena nikirudi nimkute nitamua.
Oh, mwenzenu sielewi, aloumba mbingu aliwaza nini kuweka mchungaji na mganga?
Rose mwanangu, umesikia jinsi babaka amenena? Kuanzia leo utaishi kwangu nyumbani.
Oh, sielewi, mwenzenu sielewi.
Sawa baba mdogo.
Kuna taarifa mbaya sana nyumbani kwake Christopher.
Nini kimetokea?
Christopher ametuacha kutokana na ajali barabara. Inasemekana kuwa alikuwa amelewa ndipo gari likamgonga.
Sawa, tuondoke.
Aloumba mbingu aliwaza nini kuweka pombe duniani? Oh, sielewi, oh, sielewi. Aloumba mbingu aliwaza nini kuleta kifo duniani? Oh, sielewi, jameni, sielewi. Ukiona Rose na Christopher